Mambo vipi mtazamaji wa BIN K TV, another day niko Mbagala. Nimepata bahati ya kukutana na star maarufu sana ambaye tupo naye kwenye filamu, pia ni mwanamuziki. Lakini pia alishawahi kuwa mtangazaji mahiri tu, lakini pia alishawahi kushiriki kinyang'anyiro cha ubunge. Ungana na mimi kujua ni nani na anafanyaje kazi zake kwa pamoja ili ziende sawa bila kukosa sehemu yoyote. By the way, naitwa Shu Baby, nyuma ya kamera amekaa Masunda, bila kusahau director Kitunguu Maji.
Ila kwa kweli.
Karibu.
Samahani.
Eh.
Twende.
Mkwe vipi?
Corona.
Karibu.
Aja Mungu asante.
Karibu kwenye exclusive interview ya BIN K TV. Kama nilivyowaambia, niko na star maarufu sana. Habari yako kamkubwa?
Mimi habari yangu bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa kampani. Haja ndogo ninapata, haja kubwa kama kawaida, nina shida gani? Mungu ni mwema. Nimepewa pumzi ya bure, napumua free of charge. Sinaga problemu. Mambo mengine. Ila kwa kweli.
Safi tu. Kingwendu, sisi tunatamani kujua Kingwendu maana yake ni nini na ilikuwaje hadi ukajiita Anko Kingwendu?
Hey, ni hayo tu. Haina shida. Kingwendu sisi Wazalamu bwana. Ni mtu mfupi. Kingine vivyo katika Kingwendu ni mtu mwenye maneno sana na anaongea sana. Unaona bwana, ni muongeaji kweli huyu, ni Kingwendu ngwendu. Muongeaji mfupi ni Kingwendu. Kama mfano kulikuwa miaka nyuma kabla nyinyi hamjazaliwa, kuna vigilasi vifupi vile vya gongo vinaitwa vikingwendu cha shilingi 100 kipindi kile, 100 tu unalanduka, 100 tu. Unalanduka.
Kwani ulikuwa mpigaji mmoja wa hizo pombe?
Nakupa tu historia upigaji wapi nawe, nakupa tu historia kipindi hicho vile vigilasi vya kingwendu ngwendu vile ndio vilikuwa vinaitwa kingwendu. Nipe kingwendu cha 100 mwanangu, nje kwa raha zako. Habari ndio hiyo, maisha yanaendelea.
Kingwendu sisi tunakujua ni Mzalamu. Tunataka kujua ni Mzalamu halisi au wa kuibia ibia?
Yani mimi ni Mzalamu piu sketi na blouse. Unavyoniona hapo Mzalamu piu sketi na blouse. Mama Mzalamu, baba Mzalamu. Habari ndio hiyo, gerebwa gerebwa za msingi maega mwana kwetu.
Wazalamu wana msemo wao, wanasema wanaweza kumchamba mtu ama wakamchamba mwizi mpaka akafa. Nao miongoni nawe upo?
So tuna msemo wetu, ndivyo tulivyo. Sisi hatunaga kuumiza umiza mikono, si umtie kibao, si umkate ngwala uumie na wewe mwenyewe, hiyo hainaga hiyo. Mwizi akishaiba tunaangalia nini alichokiiba. Kaiba kijiko. Tunaanza kumsimanga mtu mzima na akili zako, kaibe kijiko. Kwani kijiko shilingi ngapi? Leo unalizalilisha mtu mzima na mimvi yako, wewe ndio kaibe kijiko. Huyu na akasema lake, huyu kasema hili. Basi kila akifikiria anaona, kweli bwana, kweli mtu mzima nikaibe kijiko kweli. Anaanza kuparalaizi taratibu. Ila kwa kweli. Ila bebe nango.
Kuna kipindi ulishiriki kinyang'anyiro cha ubunge, lakini kula zako zilionyesha kwamba umepita. Watu wakafanya mazingzong, ukajikuta umeshindwa. Kuna ukweli ndani yake?
Bwana, hiyo nadhani niwaachie wale wenzangu, yani washabiki wangu, wapiga kura wangu. Kiukweli kabisa mimi nimeshinda 2015. Unanielewa vizuri? Lakini sasa tunajua tena ndugu zetu hawa wamebobea. Na mimi ni mgeni, nilikuwa mgeni kipindi kile. Wenzetu ndo vile tena wakaona hata haiwezekani huyu bwana mkubwa aende akakae Dodoma pale aanze kuchambua maisha ya binadamu. Ngoja tumpige chini. Ndo akachambua chambua kule nini na nini, wakakanseli. Matokeo yake tena Kingwendu kaanguka bwana Rashidi Mzange, amefaulu bwana Sulemani Jafu. Nikaona okay, yote maisha. Bwana, wewe nenda kashtaki, umeibiwa. Una uhakika? Una ushahidi? Habari ndo hiyo.
2025 tutegemee kukuona kwenye siasa au ndo basi tena?
2000?
Na 25.
Yaani mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu aniweke usalama wa salimina tu. Anipe raha duniani kwa raha zangu utaniona tena nakuja kwa moto kweli kweli, ni hatari. Habari ndo hiyo. Na hakikisha nachukua jimbo langu lile la Kisarawe.
We.
Habari ndo hiyo.
Gari letu la Prado bado lipo?
Prado bwana. Bwana lile Prado bwana imeniletea problemu kidogo, najua tena uzuri wake kidogo nimeiuza kiukweli. Imeniletea problemu kidogo, nimeiuza. Sema tuna gari za kawaida sasa hivi.
Watu wanasema ile Prado uliipata baada ya kutoka kwenye kinyang'anyiro cha ubunge, baada ya wale watu ambao walikufanyia visa, baada ukashindwa, pia wakakupa pesa kukupoza machungu. Kwa hiyo kaamua nisirudi bure, ngoja nikanue Prado.
Wapi we? Ile nguvu yangu, lile jasho langu. Umeona bwana, ile jasho langu baada ya mimi kumaliza ubunge na kila kitu kinyang'anyiro, mimi nikapiga zangu Ujerumani kwanza kwa raha zangu. Mwezi wa 12 ule.
We. Ujerumani?
Germany nikapiga show zangu 3 Germany, nikarudi vizuri. Sijakaa vizuri, ndani ya wiki mbili nikaenda South Africa. Nikapiga show zangu pale Durban, nikapiga na Cape Town, nikapiga na Johannesburg. Nimemaliza nikarudi zangu maisha safi. Nikutoka hapo nikapiga zangu kanda ya ziwa kwa watani zangu, nikaenda kupiga maisha kwa watani zangu zaidi ya miezi 4. Nikarudi mwanamume maisha safi, nikanunua Prado.
Turudi hapa South Africa. South Africa hii au?
South Africa hii unaijua wewe?
Mbona wasanii wengi ambao sioni kufika? Wewe ni comedian, umefikaje hapa?
Maisha, kazi mama. Na vile vile kwamba kutambulika na watu. Nafahamika ndugu yangu. Najulikana. Mimi popote ninapokwenda pale usiku, Kingwendu, nikutogile gete ubebe. Kingwendu, nakupenda, hello, hello, I love you. Popote pale mimi nimeingia South Africa kishanga, hey, mbona watu wananijua hivi? Kama niko Dar es Salaam, South hiyo.
We.
Ingia kwenye Samsung mule uone maisha.
Kingwendu wewe tunajua unafanya movie, ni vichekesho, pia ni mwanamuziki. Tunatamani kujua unafanyaje kazi zako ziende kwa wakati.
Unajua unatenga muda we mwenyewe. Unatenga muda, unatenga na siku. Kwamba siku hii nitafanya mazoezi ya muziki na siku hii nitafanya mazoezi ya comedian. Unaona, kwa sababu mazoezi ya comedian nifanyia mimi mwenyewe nyumbani, naangalia nibadilikeje, nifanye nini, niwape vitu watu, niwape vitu vipya washabiki wangu, niwape vitu vipya. Unaona mwana wane? Sasa ile inategemea unajigawa wewe mwenyewe. Unagawa muda, unagawa na siku. Inawezekana. Inawezekana.
Watazamaji wa BIN K TV wanasema umeshuka kwenye game.
Inawezekana kwa sababu kwenye game kama kushuka inategemea. Unaona bwana, sisi ni watu wazima. Unaona bwana, tuna mambo mengi ya kufanya, tuna majukumu. Kwa tunaloea kama hivyo ma South Africa, kama tuko huku tunakaa miezi 5 6 tuonekani kwenye game. Sasa usipoonekana kwenye game unaonekana umeshuka. Lakini kwenye game sijashuka, mimi niko vizuri sana tu. Nimeshuka kutokuonekana. Lakini kwenye game niko vizuri mno. Kama unabisha eti jaribu uone kazi. Kwenye game tu.
Nyimbo yako na Diamond ishatoka au bado?
Nyimbo?
Yako na Diamond Platnumz ishatoka au bado?
Mwenzangu ile nyimbo ina milongolongo, mara Platinum hana muda, mara sijui iko huku. Basi shida kwa kweli bado haijatoka na hatujaingia studio, namsikiliza tu Platinum kama yuko vizuri, akitenga muda basi tutapiga mambo vizuri tu kwa raha zetu.
Tulikuwaga tunakusikia kwenye redio ya EFM, lakini sasa hivi hatukusikii.
Okay, pale si nimeingia kwa mikataba, mkataba umeisha miaka 2, kwa hiyo kwamba sikuweza kurenew tena. Lakini inategemea, nadhani mwaka ukisha mwakani huenda nikarenew tena. 2022.
Na ulikuwa unapangaje ratiba yako ya kushoot movie, music na utangazaji?
Ratiba ilikuwa ni simple sana mama, kwa sababu kule mimi kwa tunafungua kipindi cha joto la asubuhi ni saa 12 kamili mpaka saa 3 kamili tunamaliza, narudi na shughuli zangu nyingine. Kwa mimi inawezekana. Inawezekana sana kwa sababu ni muda mzuri sana nimewekwa kutokana na ule muda uko vizuri. 12 naanza kufungua kipindi. Saa 3 tunafunga, inakuja kipindi cha michezo. Unaona mimi niko na mihangaiko yangu mingine naruhusiwa pale. Hey, inawezekana. Hey.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye sanaa ya muziki? Movie ilikuwa hailipi au?
Lazima msanii ujigawe, yani msanii uwe na ile inaitwa confidence. Sawa? Ukiona kwamba kuna hiki using'ang'anie kitu kimoja. Ujaribu huku na huku kwanza, kiwa unawezekana wapi? Uwezo ukapewa vyote. Umeona? Jaribu kwanza huku na huku, huenda ukapewa zote. Ila kwa kweli la bebe nangu. Umeona bwana? Kwa hiyo nikajaribu kule kwenye muziki, niko na mwanangu, yes. Mapepe. Hajatulia tulia huyu demu mapepe.
Mapepe.
Habari ndio hiyo. Nimetoka safi sana. Kwa hiyo kujigawa inawezekana, kutengeneza mziki na comedy, kwa sababu kwenye comedy kule unakwenda sometime unaweza comedy kafa ukabaki kwenye mziki, ukafa kwenye mziki kabaki kwenye comedy. Unaona bwana? Ndivyo inavyokuwa, bahatisha. Na bahati nzuri mimi nimefanikiwa huku na huku. Mambo yameenda na yanaendelea kuenda.
Bwana, asante kwa muda wako.
Na mie pia.
Hapa ndo Mbagala kwako, sio?
Habari ndio hiyo.
Nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru.
Umesema unaitwa nani?
Shu baby.
Shu baby, Shu baby. Ila kwa kweli. Sasa ile swali langu umelielewa kwanza, sijajibiwa kwanza. Nataka kuongeza mke wa pili.
Usijali, mimi nitakutafutia sababu na wadada wengi.
Wewe moyo umekupenda wewe, nitafute mtu mwingine na wazimu. Alafu jiangalie sawa.
Bwana huyu alikuwa
Ila bebe nango. Yeah.
Bwana mtazamaji wa BIN K TV, huyo ndo alikuwa Kingwendu, ametueleza kuhusu maisha yake pamoja na kazi zake. Pia amesema tutegemee vingi kutoka kwake.
Sana.
Hakuonekana sababu ya mambo fulani, alienda Saudi, sijui Ujerumani. Ametisha sana kiukweli. So msisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili kupata habari zetu moto moto tunavyokuletea hivi karibuni.
Yeah.
Naitwa Shu Baby, nyuma ya kamera kama Sunda, director Kitunguu Maji. Instagram to search BIN K TV online.